Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unafinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani? Unasumbua nani?
Pole afande. Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu?
Pesa, deal ya vitu zingine kama hivi. Unaelewa?
Unajua kuna kitu unaweza panga na mtu ifail na huyu mtaona sasa huyu jamaa, wacha nitafute mbinu nijue venye nitafanya, kwa sababu najua tu ni vizuri hata tukifanya uchunguzi tunaangalia both side, tujue yani ni nini inaendelea, kwa sababu tunaweza fanya tuegemee side moja tupate tena tumeenda kinyume.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, si vizuri tufanye kazi ati kwa sababu ya urafiki, hata kama tunajuana, si ni kweli?
Mm.
Lazima tufuate pia sheria, na si tuseme kwamba ati hatutakusaidia ama hatutafuata, ni ile tunajaribu tu kuweka wazi
Mm. Mm.
Yeah.
ndio tujue sasa ni nini kinaweza kuwa labda kinafika, sababu unajua si kawaida vile tu nimekuambia, ukaibiwa, umehama, umekuja tena upande huu tena, unaona tena bado nafuatwa.
Mm. Mm.
So lazima tujue ninaweza kuwa ni nini hasa kinafanya mambo kama hii kuje kufikia.
Mm. Deal, ukisema mambo ya deal,
Mm.
mi deal zenye mi nakuanga nazo ni deal tu kidogo kidogo tu, deal za kama saizi kuna mtu ambaye alikuwa ni supply mambo ya vifaranga.
Mm. Mhm.
So huyo mtu nikamwambia kwanza akate hiyo mambo ya kunisupply juu mimi nauzanga mambo ya kuku. Nimekuwa nikijihusisha na mambo ya kuuza kuku.
Mhm.
So wakati nilisema hiyo kuku zisikuje, that is the only deal yenye nilikuwa nayo nikakatiza.
Mm. Mm.
Hiyo haiwezi fanya mtu akakutafuta.
Yes, yeah.
Unajua mmeniuliza deal ni gani?
Yeah.
Unaona? Mimi najaribu kuangalia ni nani niko na deni yake, nani niko na nini.
Mm.
Juu kusema tu kweli hizi vitu zote hizi
Mhm. Na hii nini by the way ni moja ama kuna ingine iko mahali?
ziko kuna hii.
Aha. Aha.
Hii si unaona kama size yenye iko inamulika hapa kwenye tu niliwaonyesha.
Mm.
Yeah.
Aha.
Haya, tukiangalia pande nyingine
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Na huko kunakaa ni kuzuri.
sasa
Lazima
Kunakaa kumejificha vizuri, si ndio?
it's a very conducive place, eh?
sasa huku ndio nilikuwa nawajulisha and vitu zenye zimefanyika hapa.
Ah. Mhm. Mm.
Mimi nimesema sio vizuri, hata kama nimereport na niko na OB, ni vizuri niwaelezee juu in case of anything, unajua nyinyi ndio mnajua safari yangu mahali imeanzia.
Mm. Mhm. Mhm.
So nikasema niwajulishe ndio tuone kama mnaweza nisaidia saidia kwa mambo ya uchunguzi.
Mm. Mhm. Okay.
Juu unajua hata siku hizi ukiripoti kwa polisi, sisemi nyinyi ni wabaya, lakini inachukua muda.
Mm.
Lakini nyinyi mnaweza nisaidia sababu nyinyi tumejuana kwa ukaribu na mnajua safari yangu.
Mhm. Mm. Okay.
Yes.
Oh, na mimi si ninaona hapa security si mbaya.
Security iko, hata hiyo ndio imetusaidia.
Mm. Mhm.
Hizi vitu ndio zimetusaidia kabisa.
Je, CCTV si inamulika mpaka nini? Afande, si inaona mpaka kutoka hapa mpaka, si ndio?
Hii kwanza hii.
Yeah, of course.
Yeah.
Mm. Hii inaona mpaka hii side.
Mm. Hii kwanza uanga ina cover hii part yote huko.
Mhm. Mhm.
Wanga inaonyeshana hapa.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo mtu akitoka huku
Inamuona kutoka hapa.
Lazima aonekane.
anaonekana vizuri mpaka na hii side. So akiingia ana nini inakuwa inacover hapa.
Najua nilitaka mnisaidie kwa mambo ya uchunguzi.
Mhm. Mhm.
Naweza kuwa nilihamia hapa na hapa hata hakuna mtu mwenye anajuanga mahali niko in terms of sijaambia watu mahali nilihamia, lakini unakuta hiyo kuhamia kuja kwa hapa unakuta nafuatwa bado.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Na swali ni unaweza kuwa umepoteza kitu chochote ama umeibiwa kwa njia yoyote?
Mm. Kwa mambo ya kuibiwa nayo sijapata mtu, sijaibiwa.
Mm.
Chenye walifanya walikuja wakajaribu kufungua, alafu huyu mtu ni kama ajui hata naishi wapi.
Mm. Mm. Mhm.
Nilikwambia kuna hapa, unajua mimi sishindangi nikionyesha watu ati nilihamia wapi ama wapi.
Mhm.
Alikuja akajaribu kufungua mlango, na hata sitaonyesha watu mlango yangu ni gani.
Mhm. Na hii inakuanga yako? Mm.
Bado zote ni zangu tu, tuseme hivyo. Tuseme hivyo juu sasa unajua siwezi taka kunaweza kuwa kuna mtu mwenye atajua.
Mhm.
Lakini kati ya kuishi naishi huku ni kote. Niko na ofisi kadhaa.
Halafu niulize, unaweza kuwa kuna mtu umekosana na yeye off late? Uko na mtu kuna lawama na yeye?
Labda zile kapo ambazo wanga na sanitize.
Mm.
Lakini saa hizi unajua ni kwa muda.
Kuna mtu ambaye wewe uko na deni yake?
Deni.
Ama mtu ambaye yeye yako na deni yako.
Nilikuwa na deni ya nilisikuwa nimelipa wifi.
Mhm. Na hiyo.
Sasa unajua wifi ukuje sikuja kutafutwa na nini?
Si mmeniuliza deni za ofisa mimi na
Ah, unajua kuna deni ya pesa, labda una pesa ya mtu mingi
Ehe.
Mhm.
yenye huyo mtu anaona nikikulipa ni ngumu, ama tuseme mtu anakudai venye ofisa amekuuliza.
Mm.
Unajua mambo tunaanzianga mbali, usione kama tunaingilia maisha yako.
Yeah.
Mm.
Ni vizuri tukifanya kitu tunaangalia. Unaona hata mtu akiripoti, tuseme kama kuna kesi mtu anaripoti huwa inaangaliwa.
Mm.
Sana sana hao ndio wanafanyanga wakina Deno.
Mhm. Mm.
Unapata lazima tuulize. Unajua ni kama hata mtu akikosana kwake na bibi akuja kuambia bwanangu amenipiga, ukimsikiza tu yeye utasema kweli yenyewe amekosewa sana, si ndio?
Mm.
Mhm.
Lakini akikuja wakae wote pamoja, sasa wewe jieleze, unapata imegeuka, unaona?
Mm. Mm.
Sasa tunataka yani tuulize, ndio tukifanya tujue. Unajua ni rahisi sana tukishajua ni nani anaweza kuwa pengine mnatafutana. Si unakumbuka ile wakati ule mwingine tena wakati ilifanyika ile studio ilikuwa, si unaona vitu vyenye zilitoka, si unaona tukifuata chini tunaangalia ni nini labda inaweza kuwa inatokea hapo katikati.
Mm. Yeah. Mm. Mimi ofisa, mimi
Mm.
Mhm.
mnanijua vizuri.
Mm.
Kutoka nitoke kwa wakati nilikuwa mgonjwa.
Mm.
Mimi sijakuwa mtu wa kutoka hapa naenda pale, maana mtu mwenye ako na mambo mingi ya kutembea tembea.
Mm. Mm.
Right now ndio wakati napatapata nguvu ya kurudi.
Mhm. Mhm.
Nilianza ka gym juzi, najaribu kupiga piga nione kama nitapata ka nguvu.
Mhm. Okay.
Lakini mambo ya kukua ati kuna mtu nimekosana na yeye, kuna mtu niko na deni yake.
Mm.
Mimi kwanza, kitu ya kwanza mimi sipendi madeni.
Mm.
In fact mimi sipendi.
Mhm. Mhm.
Unaona? Hata kama niko na mtu na deni yake, labda ni
Mhm.
Mm.
mtu ambaye unajua unaweza kuwa na deni ya mtu na wewe hujui uko na hiyo deni.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Labda ikuwe mtu mwenye ako tu na ubaya na mimi.
Nikukatize kidogo.
Yes.
Unaweza kuwa uko na deal na mtu yeyote ama ulikuwa na in any deal? Ulikuwa in any deal na mtu yeyote?
Deal kama gani?
Deal ya kipesa, deal ya vitu zingine kama hivyo. Unaelewa?
Unajua kuna kitu unaweza panga na mtu ifail na huyu mtu aone sasa huyu jamaa wacha nitafute mbinu nijue venye nitafanya, kwa sababu unajua tu ni vizuri hata tukifanya uchunguzi tunaangalia both side, tujue yani ni nini inaendelea, kwa sababu tunaweza fanya tuegemee side moja tupate tena tumeenda kinyume.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, si vizuri tufanye kazi ati kwa sababu ya urafiki, hata kama tunajuana, si ni kweli?
Mm.
Lazima tufuate pia sheria, na si tuseme kwamba ati hatutakusaidia ama hatutafata, ni ile tunajaribu tu kuweka wazi
Mm. Mm.
Yeah.
ndio tujue sasa ni nini kinaweza kuwa labda kinafika, sababu unajua si kawaida vile tu nimekuambia, ukaibiwa, umehama, umekuja tena upande huu tena, unaona tena bado nafuatwa.
Mm. Mm. Mm.
So lazima tujue ninaweza kuwa ni nini hasa kinafanya mambo kama hii kuje kufikia.
Deal, ukisema mambo ya deal,
Mm.
Mi deal zenye mi nakuanga nazo ni deal tu kidogo kidogo tu, deal za kama saizi kuna mtu ambaye alikuwa ni supplyie mambo ya vifaranga.
Mm. Mhm.
So huyo mtu nikamwambia kwanza akate hiyo mambo ya kunisupplyia juu mimi nauzanga mambo ya kuku. Nimekuwa nikijihusisha na mambo ya kuuza kuku.
Mhm. Mm.
So wakati nilisema hiyo kuku zisikuje, that is the only deal yenye nilikuwa nayo nikakatiza.
Mm.
Hiyo haiwezi fanya mtu akakutafuta.
Yes, yeah.
Unajua mmeniuliza deal ni gani?
Yeah.
Mhm.
Unaona? Mimi najaribu kuangalia ni nani niko na deni yake, nani niko na nini.
Mm.
Juu kusema tu kweli hizi vitu zote hizi
Mhm. Na hii nini by the way ni moja ama kuna ingine iko mahali?
ziko kuna hii.
Mhm. Mhm.
Hii si unaona kama sasa hivi yenye iko inamulika hapa venye tu niliwaonyesha.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Haya, tukiangalia pande nyingine pia kuna, unaona hii nyingine.
Mm. Oh, hii iko hapa hii. Mhm.
Okay.
Kwa hivyo ina cover hii side eh?
Hii inaangalia, inachukua pande hii.
Hii side ya pande hii.
Unaona hii?
Mhm. Mhm.
Hii ni CCTV pia.
Mhm.
Uh-huh.
Inachukuanga pande zote ya security na vitu kama hizo.
Mhm. Okay.
So hii ina cover hapa.
Mhm.
Hata mtu akipitia hapa akiona akinini hapa kuna kuanga na enough security.
Mm.
Uh-huh.
Na hii inasaidia sababu wakati apart from hii,
Mm.
Uh-huh.
Mm.
unaona hii inachukua hii nafasi yote hii.
Mm.
Okay.
Mm.
Inachukua hii.
Mm.
Pia kuna ingine yenye inakuwa pande ile ingine.
Mhm.
Unaona?
Okay. Yeah.
Na hizo CCTV ziliweza ku manage ku
Uh-huh.
Mm.
capture huyu mtu akimove move akinini hapa.
Mhm. Okay.
Naona hapa security ya pande.
Na iko sawa hii.
Naona iko sawa pande hapa security.
Mhm. Ona hii pia inaweza chukua kipanda ina nini?
Na hata si kutoa,
Mm.
And uh-huh.
hata ukiangalia utaona kuna vitu alimwaga mwaga hapa, sijui ni nini hizi.
Mm. Mhm.
Alafu ajui kwenye anaishi mimi.
Mhm.
And apart from kukua mko na hizi CCTVs, do you guys have a desk man at the gate in case a visitor is entering the premise ama kuingia kwa building,
Mm. Mm. Ndio naye mtu kupita tu hivyo.
Hizi
mnachukua records?
Mm.
CCTV wako nazo, lakini mimi hata ndio niko na nini ile ya kurekodi information yote.
Mm.
Mimi nilichukua sababu wakati nilikuja hapa.
Mm.
No, I was asking if at all kwa gate kunaweza kuwa na mko na desk man kwa gate.
Mm.
Unajua hizi ni vitu personal, ni zangu. Ni mimi nimeweka.
Okay.
Ni
Okay.
Mm.
mimi nimefanya installation.
Okay.
Okay.
Sababu najua
Oh.
Mm.
Okay.
unaona kuna ile ingine bado iko.
Mhm. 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 Aha. Na hii ndio ilikuwa inawekwa hapo.
Unaona hii?
Mm.
Ah.
Unaona hii?
Mhm.
Hizi ni vitu ziliwekwa. Hii ni kitu ilifanyika majioni jana 6.
Mhm.
Around 6 jioni. Hii unaona ni nini?
Mhm.
Hiyo ni
Kuna hii ingine hapa.
kuna hii CCTV pia ambayo iko hapa.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hii na pia inamulika hizo side zote.
Ina cover this side, eh?
Yeah, hiyo side yote. Okay.
Okay.
Mhm.
So hiyo nini? Hiyo kuangalia sasa ni nani aliangalia akaona kuna mtu alikuwa anataka.
Mimi ndio niliona sababu ninajua niko na control.
Mm.
Uh-huh.
Na wakati nilikuwa si unajua wakati uko nyumbani haushindangi ukiangalia angalia sababu unajua ofisi yako iko safe.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Lakini nikiwa pale wakati nilikuwa na preview nikirudisha footage nyuma, nikaona kuna kitu ambacho kilifanyika na ndio nikapigia ofisa,
Mm.
Yeah.
nikapigia DCI Godfrey, nikamwambia kama anaweza kuja.
Mm.
Kwanza nilienda nikaripoti na
Mm.
Yeah.
nikapata OB.
Yeah.
Lakini sasa kutoka jana hakuna polisi mwenye ameniuliza ni nini kilikuwa kinaendelea.
Unajua kitu ya kwanza, you did a very good yeah, ile step ulichukua ya kwenda kuchukua OB is a very good thing.
Yeah.
First of all, whenever unasikia uko threatened, the very first place to visit, to go is in a police
It's to report.
Mm.
station and report will be, yani unakuwa issued na OB.
Yeah, you report.
Mm.
Yeah, in case of anything, the police officers around are aware.
Mm.
Yeah, which is good.
Kwa hivyo tunaweza angalia hiyo nini yako hizo first sawa, sababu tena.
Yeah, tunaweza ona nionyeshe.
And to cut you short, bro, Mr. Samaritan, Godi,
Yeah.
Yes.
what do you think this might be?
Hii
Unajua mnaweza judge kulingana mkiona venye alikuwa. Hizi vitu niliona akizimwaga mwaga. Mimi sijui.
First of all, tuende tuangalie tuone, alafu
tuone tu hiyo nini footage kwanza.
Looks like a chalk dust.
Mm. Ah, hii ni vitu za kawaida hizi.
we don't know about it, tutajua tu nini.
Hata si alafu unaona ni kote.
Hizo haziwezi tushia.
Hata ameroga mwenye ako huku.
Mm. Mm.
Sijui kama ni kuroga ama ni nini imefanya.
Mm.
Hii pia ni kwa hiyo ni mlango ya kwangu.
Mhm. Mm. Mhm.
Hata hii nyingine.
Mhm.
So hiyo ilisaidia sana sababu kama singeweka ile.
Aha. Sababu hiyo unaona mtu kama anafika hii point ya hii junction anaweza enda.
Hizi milango zote Samaritan ni zako?
Yeah, huko kote ni ofisi zote hizi.
Okay.
So unaona hapa tuseme ina cover hiyo side eh.
Yeah.
Yeah.
Tuseme mtu akikuja hivi na upande huu mwingine anaweza enda, so unapata iko na hii side ile nayo inakuja inachukua hiyo side.
Yeah.
So hapa ndio hawakuweka upande huu mwingine. Hii side ndio hakuna, ni hiyo moja ile na hii ingine ya upande hii, alafu hii side.
I think ile inakava pande hii na hii inakava pande hii. And then kuna hii hapa ambayo inachukua hii part.
Aha.
Lakini ile iko active sana, naweza waambia ni
Mm. Mhm. Aha.
ile.
Mm.
Ile unaona hii place yote hata nikikuwa na mgeni, sioni haja ya kushinda nikuja nikuuliza ni nani huyo amekuja.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Naangalianga tu kwa CCTV naambia huyo mtu fungulieni,
Mm. Flag. Yeah.
Okay.
huyo ni mgeni wetu.
Yeah.
Mhm.
Huyo ni mtu mwenye alikuja, haja knock mlango, hajasema hata hakuna appointment yenye tuko nayo.
Mm.
Na ukichunguza unaona hiyo ni security threat kwetu.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Na hizi zilifanyika usiku ama mchana?
Ilifanyika kitu, it was about 6:30.
Mm.
Juu wakati niliangalia hiyo kitu nini, ilifanyika 6:30 juu nili rewind na nikaangalia time.
Mm. Mm. Okay.
And kama ulienda through, ukiangalia uliona ni mwanamke ama mwanaume?
So kitu ilikuwa, yeah. Huyo ni mada.
Is a madam.
Tuende tukaangalie.
Tuangalia tu hiyo nini.
Can you just ask your leaders twende tuone hiyo nini?
Sija tukajaji.
Tusianze kujudge
Tukajaji na tuende. Mm. Mhm. Hii nini mko na hii moja hapa tu.
Hii lazima niweke juu ya nini?
Okay.
in case of fire,
Yeah.
Aha.
outbreak of fire.
Mm.
Ah, na wewe kumejipanga.
Okay.
Yeah. Pole pole tu.
Mm.
So hii ndio ofisi.
Mhm.
Huku afisa tumejuajua huku.
Ah, ni aje ba? Uko job tu?
Yeah.
Okay. Mm. So ndio hivyo. Najua wewe Mailo hujawahi fika hapo. Unajua mimi nimekuja huku.
The first time, huh? Naingia hapa.
Ah, mimi nishakuja huku.
It's a good place.
That is the office.
Mm. Mm.
Huyu tumekuwa tunafanya kazi naye. Anaitwa Mushiri.
Mm. Mhm.
Mashiri, namna gani?
Mm.
So is among the editors ambao tuko nao.
Mhm.
Shughuli ni mingi mingi hapa tunafanya pamoja.
Mm.
Yes, hata wakati nimpitishia hizo footage za CCTV tulikuwa tunaziangalia na yeye na tunashtuka sana, tunashindwa, tutakuwa tunakimbia mahali tunapata ya kwamba kuko hivi na hivi na hivi. Yeah, so hizo ndio vitu sijui kwanza mtanisaidia aje.
First of all, I was asking, how is the relationship between Muchiri and the neighbors?
Yeah. Neighbors.
Yeah.
Yeye una relationship gani? Unajua sasa huyo ni maisha yake.
And later, not neighbors exactly, but people around you.
People around me.
Yeah.
He's my personal friend.
Personal. How is the relationship between him and your friends?
Hata wakati nimekuwa mgonjwa,
That's the question I'm asking.
Me and my friends.
Him and your friends.
Sidhani kama kuna relationship yote yake because my friends are my friends. Na pia anaweza choose on whether they should be his friends.
Unajua kwa nini nauliza Mr. Godfrey?
Mm.
Unajua inaweza kuwa labda anaweza kuwa labda akona ama labda amekosana na watu ambao
Mhm.
Mtaketi?
wako karibu na wewe na wakaamua kumfuata, na wewe unadhani labda wewe ndio unafuatwa, labda ni yeye.
Mhm.
Unaona?
Yeah. Ni kweli huwezi trust kila mtu, lakini I think he is a good guy. Tumefanya kazi naye sana kwa muda. Na I know him personally, I know him. Hata wakati tulikuwa tunaenda kufanya mambo ya ku report. Actually yeye ndio aliniambia twende tu report.
Mlikuwa na yeye.
Na yeye.
Na unamtetea, so wacha hata tusalimie tuongelesha.
I know him.
Unajua
I know him, namjua.
Unajua?
unaongea ni kama umekuja kuripotia yeye, sasa ni kama yeye ndiye ana shida.
Unajua sasa naona unajaribu kumcover sana. My friend, let me tell you, never trust anyone, eh? Never trust anyone in this life.
Kweli.
Muchiri? Uko na hauna lawama na huyu jamaa kwa njia yoyote? Hauna lawama na mtu yeyote ambaye yako karibu na yeye?
Hapana.
Aha. Godfrey.
Mm. Nini, si mnaweza tuangalilia hiyo nini juu tuko na haraka. Tuone, nisije nikaangusha vitu yenyu tena mniambie nilipe na sina pesa mimi.
Hakuna kulipa unalipishwa, hakuna kitu ambayo unalipishwa.
Mm. Mhm.
So,
Mhm.
hii ni
Nani? Sio, acha niingie hapa, acha niingie hapa. Acha niingie hapa.
Nipe time, kuja pande hii.
wakati mimi
Weka katikati hapa.
hata mtaziangalia tu peke yenu.
Weka hapo, weka hapo, weka hapo.
Mm.
Weka hapa.
Weka hapo.
Hii ni CCTV 1.
Mm. Aha.
Hii ni hii kamera iko hapa nje.
Okay.
Okay.
Hii ukiangalia and unaweza
Aha. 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 Ndio hii, ndio?
hiyo
Aha. Kwa nini sununue nini yako bana hii naye?
double click.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.